Naam, swali lingine linasema, je, ikiwa mume atamtamkia mkewe kwa kuwa mimi na wewe ni basi, kila mtu aangalie maisha yake na kunidhihirishia mimi saa hii niko na mwanamke fulani, je, hapo talaka imepita? Muulizaji ni kwa, hii talaka inagawika sehemu mbili. Kuna talaka inayoitwa sarih ya wazi, ni ile ambayo kwamba limetumika neno ambalo kwamba halitumiki isipokuwa katika talaka, halitumiki vinginevyo. Kwa hivyo na sisi Waswahili kwa hakika hatuna neno kama hilo moja, lazima tuunganishe maneno mawili kwa mfano au matatu. Nimekuacha talaka, si mke wangu. Hapa ishafahamika moja kwa moja kwamba huyu umemwacha talaka, si mke wako tena. Lakini nimekuacha kwa mfano, nimekuacha ina maana, haina maana moja. Inawezekana nimemwacha talaka kwamba au nimekuacha hapa, nimekuacha hapa, au kashika mkono, nimekuacha, nimewacha mkono wako, au kama kasema mke wangu nimemwacha pahala fulani, yani nimemwacha hapo, mke wako yuko wapi? Yani nimemwacha, sikumchukua yani. Kwa hivyo neno kuacha katika Kiswahili lina maana nyingi. Maana ya kuacha kwa maana hukuja naye, au mwacha pahala, au mwacha mkono. Hii inakuwa ni kinaya ya talaka hii ya pili, au nenda zako kwenu, umefahamiana, inakuwa ni kinaya. Kwa hivyo hizi kinaya hizi zinarejea katika nia. Je, alipokuambia hivyo kakusudia talaka? Ikiwa kakusudia talaka inakuwa ni talaka, hajakusudia talaka inakuwa si talaka. Kwa hivyo na swali lako sehemu ya kwanza linaingia hapo, sisi kumwambia kama mimi na yeye huyu, mimi na huyu basi basi vipi? Inaweza kuleta tafsiri nyingi, si moja. Kwa hivyo ataulizwa mwenyewe mwanamume, kakusudia nini? Kakusudia talaka, basi talaka. Hajakusudia talaka, si talaka. Tumefahamiana eh? Na wenye elimu wanasema kwamba iko na wasiwasi naye kwamba alikuacha alafu labda pengine kajuta akajifanya si talaka, basi unaweza kumwapisha. Tumefahamiana eh? Wenye elimu wanatuambia hivyo. Kwa hivyo hii binafsi haijawa talaka, marejeo yake ni katika nia ya huyo bwana mkubwa, ataulizwa alivyosema hivi. Kilichobaki hapa ni kwamba wewe katika swali lako kuna swali jingine kwamba anakuthibitishia kwamba yeye yuko na mwanamke, huyu mwanamke kwa hajamuoa. Sisi katika madhehebu baadhi, lakini sio yote, ni haramu kukaa naye tena huyu mwanamume. Yaani sisi kwetu mwanamume mtu ambaye kwamba ni mzinifu, mwanamume mzinifu haruhusiwi kukaa na mwanamke ambaye kwamba ni afifa, mwenye kujizuia na maasi, na kinyume chake vile vile mwanamume aliyokuwa ni mcha Mungu na dini yake haruhusiwi kukaa na mwanamke mzinifu. Kwa hivyo ikiwa kathibitisha mwenyewe kwamba ana mwanamke na akathibitisha kwamba anazini naye huyu mwanamke mwenyewe akathibitisha kwa mdomo wake, au akashuhudia mashahidi wanne waliomuona, au kamuona wewe mwenyewe, basi itakuwa ni haramu kukaa naye. Lakini narudia kwamba si kwamba hili wamekubaliana, huu ni hivi ni katika fiqhi ya kiibadhi, wao wamekwenda mwenendo huo. Kwa hiyo swali lako lina sehemu mbili. Sehemu moja kuhusu talaka hiyo, talaka hiyo marejeo yake ataulizwa huyu bwana akakusudia kitu gani? Na kuhusu huyu mwanamke, ikiwa katumia lugha ya uwazi kwamba anazini naye, yani lugha ambayo kwamba anazini naye, basi haitokuwa tena halali wewe kukaa naye huyu mwanamume. Wallahu tabarak, anakuharamikia, si talaka eh? Kuna watu wanachanganya talaka kitu kingine, kukuharamikia kitu kingine. Kuharamikia ni maisha, basi hawezi tena kuoa. Umefahamiana eh? Talaka ikiwa ni ya kwanza au ni ya pili, anaweza kurejea, ndio maana yake. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.